Kwingineko, wafugaji kuku wamehimizwa kutumia vyakula vya kiasili kuimarisha ufugaji na uzalishaji mayai kama njia ya kupunguza gharama katika sekta hiyo. Meneja wa miradi katika shirika la Africa Network for Animal Welfare, Dennis Bahati, amesema bei ya juu ya vyakula vya kuku imechochea kupanda maradufu kwa bei ya mayai na hata kuku na kusababisha hasara kwa wafugaji. Amesema ipo haja ya kubuni mbinu mbadala za kutayarisha vyakula vya kuku. Wafugaji kuku pia wamehimizwa kuzingatia usafi katika uzalishaji mayai kwa ajili ya afya bora.
Animals are kept in the market area, we also found that there are quite a number of considerations which are not taken into place. And one of them is that you need to provide water and feed to these animals, and we saw that that is an area that is being ignored. In terms of slaughter, also we also saw that there's a big, big challenge and there's a big issue that needs to be resolved. People are just accustomed to the normal way of slaughtering chicken, where they just hold the chicken by the head, the neck, and then they just slaughter. But there are specific standards and protocols that need to be followed to ensure that that animal does not suffer when it's being slaughtered.
Kuku usipo mhandle vizuri, you can get good results, especially in layers.
Katika uuzaji wangu wa kuku nilisoma mambo mingi sana. Wakati tunaposafirisha kuku, tulikuwa tunawafunga nafunga, unawekelea juu ya motorbike, saa ingine unawabeba kwa magari, unawabeba kwa wingi, na ukipeleka kwa kichinjio slaughterhouse labda ya county, jinsi walivyokuwa wanachinjwa wanaumizwa sana. Hatukujua kuna kitu kama animal welfare, sababu uchinjaji wetu ulikuwa hali ya kumuumiza kuku.